Niwape pole kwa kuchelewa kuanza mkutano wetu. Kama tulivyoarifu jana, tumedelay kidogo kwa sababu ya jambo ambalo liko nje ya uwezo wetu na mwingiliano wa press yetu pamoja na ya bodi ilikuwa ifanyike, lakini na mambo mengine ya kilimwengu. Kwa hiyo naomba radhi sana kwa kuchelewa kuanza press, lakini niwashukuru kwa kuweza kufika hapa kwa wingi na kuja kwa niaba yenu kuwasikiliza au kuwahabarisha Watanzania kile ambacho tumepanga tukizungumze nanyi Ijumaa ya leo. Leo hatuna mambo mengi. Ndugu yangu Hassan amezungumza kwa muhtasari na hayo ndiyo yaliyotufanya tuwepo hapa. Hatuna kitu kingine specific cha kuzungumza na nyinyi, lakini niwaambie tu kwamba huu ni mwaka ambao tumekusudia kushinda ubingwa wa ligi kuu. Tumekusudia kushinda ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa Azam Federation, lakini na kushinda taji ambalo tulilitwaa msimu uliopita la Mapinduzi. Haya ndio mataji matatu yaliyobaki mbele yetu hivi sasa. Tukisema hivyo hatumaanishi kwamba tunazidharau timu nyingine 15 zilizopo kwenye ligi kuu. Timu zote zinazocheza ligi kuu lazima ziwe na ubora. Ukicheza tu Premier League, manake wewe ni timu bora. Ukicheza tu. Kwa hiyo tunaamini pamoja na kwamba tunalo lengo, tunajua tunakwenda kukutana na wanaume wenzetu ambao nao wana malengo kama yetu, lakini sisi ndio wafalme wa historia ya mpira wa nchi hii, na tumekaa miaka 4 bila ufalme wetu. Kwa hiyo dhamira ya klabu hii ni kurejesha ufalme ambao tumekuwa nao kwa miaka mingi. Ukipiga hesabu, ubingwa wa safari hii ni wa 28, Mungu akitujalia pamoja na jitihada zetu. 28 ni katika mtiririko wa namba yenye nyota zaidi na Yanga. Yanga ina nyota na namba 7, 1, 7, 14, 21, 28. Siku nyingine nitawaambia nyota namba 7 ina mahusiano gani na klabu hii kongwe kabisa. Ni darasa pana, nataka siku moja nitatoa elimu. Lakini sisi pia tuna historia, mara nyingi tumeshinda kikombe hiki katika namba za witiri. Tumeshinda mara nyingi katika namba za witiri. Miaka fulani ya 80, yani tulikuwa tunashinda mfano 1981 tumeshinda, 83 tumeshinda, 85 tumeshinda, 87 tumeshinda, 89 tumeshinda, 91 tumeshinda. Yani uone mtiririko wetu. Kwa hiyo 2021 tutashinda, yani ni katika mtiririko tu. Na kama alivyosema Hassan, miaka 4 nyuma hatujawahi kushinda mechi ya kwanza ya ligi. Na kwa bahati nzuri au mbaya zilikuwa zinafanyika Benjamin Mkapa. 3 tumetoka sare, 1 tumepoteza. Miaka 4 hiyo hatukupata kombe. Msimu wa 2016-17 tulishinda mechi ya kwanza ya msimu ambao tukashinda kombe. 2020-21 tukushinda mechi ya kwanza ya msimu. 21-22 tumekwenda away na tumepata points 3.
Ni hesabu tu. Hesabu hizi hazimaanishi kwamba ndio zinaamua, lakini zinapigwa hesabu katika kuweka sawa kumbukumbu za watu. Lakini mkumbuke tumetoka kushinda taji la ngao ya jamii ambalo miaka 4 hatukuwa nalo. Maana mara ya mwisho tumeshinda msimu wa 2016. Nadhani tuliofunga Azam 3, si ndio? Kwa miaka 5 tumekuja kuchukua kikombe ngao yetu. Bado nasisitiza, kwa kufanya hivi au kwa kusema hivi, hatuidharau timu yoyote ya Premier League. Ni kweli tumesajili wachezaji bora. Juzi nilikuwa naambia jamaa, ukipiga hesabu ya mchezaji mmoja mmoja, kwanza usizungumzie habari ya kiufundi ya walimu na mbinu zao, tuna wachezaji bora sana sana sana. Juzi nilikuwa nimekaa pale Kaitaba, nikawa nawaangalia wachezaji wawili. Sio kwamba wengine nilikuwa siwaangalia, lakini nisema hebu leo ni focus na wachezaji wawili. Na baadaye Azam wakanisaidia hawa, wakairejea ile mechi. Nilikuwa namwangalia Yannick Bangala na mwamba wa Kiganda Aucho. Yule Yannick Bangala, ile compose yake, kumbuka juzi alicheza central defender, mechi iliyopita Charity Shield alicheza holding. Ile compose yake, mtu akinitafutia central defender kwenye Premier League ya Tanzania mwenye ile utulivu ule kwa mechi hizi tu bila kwenda mbali, na kutumia milioni 1 kila baada ya dakika moja mpaka ufe, ni kitu nasema hawa TFF wana bahati sana. Una ligi ina quality players ya aina ya Yannick Bangala au yule Aucho. Aucho juzi pass alizopiga ambazo zimekuwa intercepted, yani ukihesabu vidole vyako havifiki namba 3 au namba 4. Kila anachokifanya ni kwa usahihi. Kuna mpira aliupata hivi, mimi nikajua ile anapiga, lakini ukishakuwa pass master, kuna wakati hata kupiga unakuwa unaona akazima akaachia tena, nadhani kwa Fei Toto. Baada ya mpira kama shekhe pale ya box ile. Yani huyu ni pass master. Last week nilisema namfanisha na Charles Boniface Mkwasa. Tuna timu nzuri sana. Najua tunayo shida ya kukosa baadhi yetu, kwa sababu miaka minne hatujashinda, mtu anaweza akakosa confidence au akadhani kutakosekana consistency. Nimhakikishie kwa upande wa uongozi tumejipanga. Haiwezekani tukae misimu mitano bila ubingwa. Iliwahi kutokea huko nyuma, lakini ni miaka zaidi ya 40 na walifanya watani wetu, na sisi pia tushawahi kufanya. Sisi ndio klabu ya kwanza kuchukua back to back 5, lakini sio zama hizi tena. Tuna kikosi bora sana sana sana. Sizungumzi kwa sababu nimekaa kwenye hiki kiti, nazungumza kwa statistics. Washabiki wetu wajenge imani na timu yao, wajenge imani na benchi la ufundi, wajenge imani na uongozi wao chini ya Dr. Msola, wajenge imani na sponsors wetu.
Hakuna mechi tutakayoichukulia kwa wepesi. Hakuna. Ndio maana mimi baada ya ile mechi tuliyomaliza na wale jamaa zetu nikasema hii imeisha, tunakwenda mechi na Kagera. Hivyo hivyo mechi na Kagera imeisha, tunakwenda mechi na Geita. Kila mechi tutaipa uzito mkubwa. Juzi tumetoka, jana tumeingia hapa kutoka Bukoba. Hakuna mchezaji aliyetaka kwenda nyumbani kabla kocha hajasema. Watu wanatafuta points 3. Muhimu ni kujua kwamba hii ligi ni marathon, ni mbio za marathon. Mbio za marathon, kuna wakati mimi niliongoza kule kwa bodaboda kwenye Kili Marathon. Niliongoza. Lakini sikuwa naweza. Nakumbuka niliongoza. Kwa nafanya uchale nikaongoza. Lakini wanariadha kweli wa Kenya, sio wa Kiganda, wa Kiethiopia wakaja wakashinda. Kwa mbio za marathon kuna wakati unaweza ukajikwaa, ukateleza, ukaanguka. Inatokea wakati mwingine ukaongoza toka mwanzo mpaka mwisho. Ligi ni mbio za marathon. Nafanya hivi kwa sababu washabiki waanze kuzoea kwamba ikitokea bahati mbaya tume draw isichukuliwe kwamba ni mwao. Lazima tuanze kuikubali. Hakuna club ambayo iliamua kuanzisha mpira kwamba ni mchezo wake ikashinda mfululizo. Haipo, haijawahi kutokea duniani. The Giants of Brazil 1970 wanasema ndio timu ya taifa bora kuwahi kutokea duniani. Nazungumzia kwenye level ya timu ya taifa iliyoshinda World Cup mara 4, lakini ile The Giants of Brazil ya kina Pele na kina Carlos Alberto na kina Jairzinho wanasema ndio kikosi bora. Mexico ilicheza World Cup hiyo. Imeshinda fainali, imewafunga Italy goli 4-1 pale Azteca Stadium, Mexico City. Kwa hiyo wakawa wanafanya sherehe ya kutembeza kombe kwenye South America ile zone. Wakenda wakakutana na Ecuador. Wakati wa Ecuador ilikuwa ni timu dhaifu kabisa. Kama hapa vile Afrika, si uzungumzie nchi gani? Labda Djibouti labda. Brazil kala 4 kama alizomfunga Italy. The Giants of Brazil, wana Pele, wana Jairzinho, wana watoto kwenye benchi kwa Mario, Professor Zagallo. Juzi kuna mtu mmoja alizungumza akasema huyu kocha wa Yanga Kaze anawezaje kutoka kuwa kocha mkuu baadaye na kuwa kocha msaidizi? Haijawahi kutokea hiyo. Ha? Mimi najua kwamba yeye alikuwa amepiga simu anataka kuwa agent wa Kaze. Kaze alituambia, Kaze akamwambia huwezi kuwa agent wangu. Lakini nataka kumwambia Mario Zagallo 1970 alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Brazil, ile the Giants of Brazil. Lakini 1994 World Cup ya Marekani alikuwa kocha msaidizi wa Carlos Alberto Parreira. Yaani 1970 ni kocha mkuu, 1994 ni kocha msaidizi. Na baadaye 1988 akarudi kama chief coach. Achana na Mario Zagallo, labda kwa sababu ya mambo makubwa kwake hawezi kujua. Zagallo ni mkubwa na lazima uwe na akili kubwa ya kimpira. Charles Boniface Mkwasa shakuwa kocha mkuu hapa Master Yanga, na kishapata kuwa msaidizi. Hamjui nyie? Akili watu mnakaa mnazungumza vitu tu, hata hamna statistics, hamna data, mnakaa na nyie mmekaa tu mna koti hivyo vitu, sio? Hamjui kama Mkwasa alikuwa kocha mkuu Yanga? Hamjui kama Mkwasa kishakuwa kocha msaidizi Yanga baada ya kutoka kwa kocha mkuu? Guys,
Na akawa katibu pia.
you have no research. Huna data, funga mdomo wako. Usizungumze tu. Alafu unaizungumzia Yanga ambayo tuko sisi. Hatushughulishi matokeo ya wapinzani wetu. Hatushughulishi. Kwa sababu sisi ili ushinde ubingwa ni lazima uwafunge competent wako wale wa karibu. Jana kuna kijana mmoja akaniuliza, yani mmefluke airport, natoka Bukoba, anambia mmefluke, mmetufunga, mnajiona mshakuwa miamba. Yanga timu iliyoifunga mara nyingi zaidi duniani ni Simba. Yaani sisi Yanga timu tulioifunga mara nyingi kuliko timu yote ni Simba. Timu tulioifunga goli nyingi kuliko Timu yote ni Simba. Unawezaje kusema timu hiyo tumefluke? Yaani Yanga imefunga Simba zaidi ya mara 100, hapo unawezaje kusema tumefluke? Tumewafunga magoli yanafika milioni 8, unasema tumefluke. Akili matope hiyo. Watu wameoza jamani, akili mpaka unakosa kufikiri. Yaani sisi kuifunga timu ile hiyo tumefluke. Nitafutie wewe timu ambayo sisi tumeifunga mara nyingi zaidi ya wale. Nitafutie. Coast, Red Star, Abajalo, Njunge Njunge. Haipo, ni wale tu ndio watu wafunga mara nyingi zaidi. Sasa utasemaje wao kuwafunga tumefluke? Nyinyi si mnajua statistics hizi, si mnazo na hizi hawezi pia nayo tajie mie. Si mnazo hizi idadi ya mara tulizowafunga na magoli. Kwa hiyo niwaambie, sio tu tumepanga kushinda ubingwa, lakini kuwafunga wapinzani wetu wa karibu katika kugombea ubingwa ni ishara ya kwenda kushinda taji hili. Lakini niwaambie kwa mechi ya kesho, kama zilivyo mechi zote za ligi kuu, tutakwenda na heshima. Hatuichukulii poa Geita kwa sababu imetoka kufungwa na Namungo. Hatuichukulii kiwepesi kwa sababu Geita imetoka kupanda ligi kuu. Ndio first time wanacheza Premier League. Wale ni wapinzani wetu katika mchezo wa kesho. Coaches wetu wanajua hii ni mechi ya ligi kuu. Hakuna dharau. Hakuna dharau. Wana coach mzoefu, ameshakuwa mpaka coach wa national team yetu. Wamesajili vizuri, itakuwa mechi nzuri yenye ushindani. Sisi tunachotaka ni kwenda kupata points 3, na wao wanakuja kutafuta points 3. Kwa hiyo coach wetu atakuja na mbinu ambazo zitatufanya sisi tushinde bila kuwadharau. Twende kudharau timu hapo. Kuna kudharau. Na tuna ratiba kidogo kwa mwezi Oktoba haiko tight sana, ingawa hizi back to back ya kutoka Kagera na kucheza kesho inafanya iwe tight. Lakini baada ya mechi ya kesho tunacheza tena tarehe 19. Tutakuwa na break ya national team tarehe 19 na KMC Songea. Alafu tunacheza tarehe 30 na Azam. Tunazipigia hesabu tumalize Oktoba tuna points 12. Utapataje points 12 kama huwezi kupata tatu za kesho ili kufanya uwe na 6? Wachezaji wetu tunawaambia, tunawakumbusha umuhimu wa wao kuifanyia kazi na kuitumikia jezi ya Yanga. Muhimu washabiki wetu waje kutunga mkono. Tulikuwa tunajaribu kuwasiliana na watu wa bodi ya ligi tuone kuhusu viingilio, wametuambia kwa sababu wao ndio wenye ligi yao, viingilio ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, 10,000 VIP B na 15,000, si ndio 15,000 VIP A. Lakini tuna nadhani mpaka by saa 12 11 tunataka tu hype hizi mechi zetu hususan ambazo sisi ni wenyeji. Kwa hiyo tunajaribu kuongea na baadhi ya wasanii. Mechi ya ligi sasa hivi ni lazima iwe kama Europe au South Africa au nchi ambazo zimeendelea. Ukenda mpirani ujihisi sio tu, kuna mwingine anafata burudani ndio unamuingiza kwenye mpira. Kuna mwingine kuna vitu vyake anavifata unamuingiza kwenye mpira. Kwa najaribu kuongea na wenzetu wa bodi na TFF na sisi wenyewe tuone sasa katika mechi zetu kuna haja ya kuwa na, kwa mfano mechi inaanza saa 1 usiku. Kwa nini usimweke mshabiki pale kutoka saa 9 mchana ukampa entertainment fulani hivi, mziki si nani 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 anajua kama mimi msanii mkubwa sana, kama ningeamua sasa hivi Diamond si nani wote hawaniwezi, labda kwa nini mimi nisiende kuimba mwenyewe na vitu kama hivyo. Unaweka pale burudani, unaweka mambo ya sarakasi, ndio mechi zote huko kote wenzetu wanavyofanya hivyo. Mpirani ni sehemu ya starehe, unaweka vinywaji nje, kuna kuwa na mavyakula yanauzwa, kuna yani nje kuna michezo ya watoto, that's it. Kwa hiyo tunakusudia tuone baadaye, nadhani jioni kakaangu Hassan atawaambia kama kutakuwa tumeshamalizana na mipango ambayo tunakusudia kuifanya kwa kuelekea mechi ya kesho. Lakini hata kama itakuwa kwa mechi ya kesho haitakuwa, Tunakusudia sasa mechi zijazo, hususan ambazo sisi ni wenyeji, tusiishie watu kuwapa burudani ya mpira tu, sende tu kumwangalia Fei Toto. Akole Fei Toto naye anaudhi.